Mheshimiwa Spika, baada ya kujibu hoja hizo mbili za maswali, kamati ilijielekeza kwenye hoja ya mwisho kwamba je, ni hatua gani za kisheria anazopaswa kuchukuliwa dhidi yake Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja hii kamati ilizingatia sheria na kanuni pamoja na kutafakari kwa kina kuhusu ushahidi uliotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuhusu suala hili. Aidha, kamati ilizingatia maelezo yake kwamba yeye ni mbunge wa muda mrefu chini ya viongozi wengi wa bunge, kutowahi kufikishwa mbele ya kamati ya maadili na kuwa yeye ni mtiifu kwa viongozi na shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, kabla ya kufikia uamuzi, kamati ilitafakari utetezi wake na ilizingatia aina ya kosa lililofanyika, namna kosa hilo lilivyofanyika, lakini pia athari ya kitendo hicho kuhusu heshima na hadhi ya bunge na uongozi wa bunge. Vile vile kamati ilitilia maanani sifa na uzoefu anaopaswa kuwa nao mbunge katika kupima matendo yake na athari zinazoweza kujitokeza kupitia kauli na vitendo vyake pamoja na wajibu wake katika kuheshimu sheria na kanuni za bunge. Katika hili kamati iliona kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa mbunge wa kipindi kirefu anapaswa kuonyesha taswira njema ya uzingatiaji wa maadili, sheria na kanuni za bunge ili awe mfano bora kwa wabunge wengine. Hivyo kitendo cha kutoheshimu mamlaka ya spika ni jambo linaloshusha heshima ya bunge. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya bunge sura namba 296 kinatoa mamlaka kwa bunge kupitia azimio kutoa adhabu kwa mtu ambaye amekiuka masharti ya kifungu cha 26 au sheria yoyote kuhusu kudharau mamlaka ya bunge. Adhabu iliyotamkwa na sheria ni ya kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge kwa namna itakavyoamuliwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu hicho kinaeleza, na mimi ninanukuu. 33 kifungu kidogo cha kwanza: where any member commits any contempt of the assembly, whether specified in section 26 or otherwise, the assembly may by resolution either direct the speaker to reprimand such member or suspend him from the service of the assembly for such period as it may determine. Provided that such period shall not extend beyond the last day of the session next following that which the resolution was passed or of the session in which the resolution is passed, as the assembly may so determine. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 3 ya kanuni za kudumu za Bunge zinaweka adhabu kwa vitendo vilivyofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kama ifuatavyo. A, ikiwa kosa ni la kwanza. A, ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 5. B, visivyozidi 5. B, no, visivyozidi 15. Sorry. Narudia. Ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 15. B, ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 15 au visivyozidi 20. Na che, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 4 inaweka masharti kwa bunge kuzingatia ushauri mwingine wowote Utakaotolewa na kamati kuhusu adhabu anayostahili kupewa mbunge aliyekiuka masharti ya kanuni hii. Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa uchunguzi wa kamati kuhusu shauri la kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa Spika na wakati huo huo kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi huo kabla haujafanyiwa kazi na Spika na Bunge kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge na kwa sababu ya kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge, na vile vile ni kitendo kinachofedhehesha, kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Hivyo kamati inaliomba Bunge litafakari shauri hili linalomhusu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge, ushahidi uliopo, sheria na kanuni na kuzingatia wakati wa kupitisha azimio la kutoa adhabu anayostahili kwa kosa alilolitenda. Hitimisho.